Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 25 zimeanza kuchezwa na timu mbalimbali. Pasipo kupoteza muda, ngoja tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC jinsi ambavyo unaakisi. Klabu inayoburuza mkia ya nafasi ya 16 ni Ken Gold Football Club kutokea Mbeya. Ken Gold wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 16. Nafasi ya 15 wapo Tanzania Prisons kutokea Mbeya. Tanzania Prisons wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 14 wapo wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, timu inayonolewa na Juma Kaseja kwa sasa. Kagera Sugar wamecheza michezo 25 wakiwa wana alama 22. Nafasi ya 13 wapo Coastal Union kutokea Tanga. Coastal wamecheza michezo 25 wakiwa wana alama 25 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 26. Nafasi ya 11 wapo KMC Kino Boys kutokea Dar es Salaam. KMC wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 10 wapo Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 9 wapo Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 8 inakamatwa na Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 wapo Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 6 wapo JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 5 wapo Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora walimaasali hawa wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 37. Nafasi ya 4 wapo Singida Black Stars. Singida Black Stars wamecheza michezo 25 wakiwa wana alama 50 katika nafasi ya 4. Top 3 imekaaje? Klabu inayo amata nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 25 wakishinda michezo 15, sare michezo 6 na kupoteza michezo 4. Azam wamefunga mabao 38 na wao kuruhusu mabao 13. Kiufupi goal difference ni mabao 25 wakiwa na alama 51 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Simba ndio klabu ambayo imecheza michezo michache, wakicheza michezo 22, wakishinda michezo 18, sare michezo 3 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 52 na kuruhusu mabao 8, goal difference ni mabao 44 wakiwa na alama 57 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kinara anayeongoza ligi kuu ya NBC ni bingwa mtetezi Young Africans, ambapo Yanga wamecheza michezo 24 wakishinda michezo 21, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 62 na wao kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 53 wakiwa na alama 64 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni alama 7, lakini Simba amezidiwa michezo miwili na Young Africans. Lakini fahamu klabu ambayo imefunga mabao mengi ni klabu ya soka ya Yanga wakifunga mabao 62. Klabu ambayo imefungwa magoli machache kwa maana wanaokuta mzuri ni Simba wakifungwa mabao 8. Klabu ambayo imeshinda michezo mingi ni Yanga wakishinda michezo 21, na klabu ambayo mpaka sasa imefungwa magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Fountain Gate wakifungwa mabao 46, na klabu yenye pointi chache ni Ken Gold ambao wana pointi 16. Kwa hiyo ndio msimamo ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Tuambie nula comment kwa upande wako wewe, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu huu kutoka jinsi msimamo ulivyo?